Leo naomba nizungumze na baadhi ya wanaume na ninaomba nitoe angalizo. Sasa hivi nitajitahidi sana kuwa natumia neno baadhi kwenye video zangu kwa sababu nimegundua jamii bado haijui mimi ninafanya nini. Na pia naomba nikwambie kitu kimoja. Ukipita kwenye peji yangu ukakutana na ujumbe ambao wewe binafsi hujauelewa, kaa ukijua huo ujumbe sio kwa ajili yako, lakini kuna wenzako wanatamani kusikia ujumbe kama huo. Ukiona kuna kitu hujakielewa, naomba ufahamu kwamba hicho kitu sio kwa ajili yako. Kuna baadhi ya watu wanahitaji kusikia vitu fulani ambavyo vinawasaidia kutoka kwenye hali fulani. Sijui kama umenielewa. Naomba nizungumze sasa na baadhi ya wanaume kama nilivyosema. Mwanaume, wewe ulimfumania mke wako anakusaliti, ulimkamata na kusaliti. Maybe ulienda kuwafumania gesti na huyo mtu wake, au uliona amekubadilikia tabia zake ndani ya nyumba, alikuwa anakutendea vibaya, alikuwa na kiburi, alikuwa na dharau, ikapelekea wewe kuanza kumspy. Na ulivyomspy ukaja kugundua kwamba mke wako anakusaliti wewe. Kiukweli ulipomkamata mke wako alilia sana, lakini naomba uelewe kwamba hakulia kwa ajili ya kujutia anachokifanya. Alilia sana kwa sababu ulimkamata. Alilia sana kwa sababu hatimaye siri yake ilikuwa iko wazi. Wewe mwanaume ukaanza kupambana sana kutafuta sababu ya kumsamehe mke wako, lakini unamwona mke wako hayuko serious na kitu kilichotokea. Nielewe, mimi sijakataa watu kusamehe, lakini kitu ninachokizungumzia, usisamehe kama hujaombwa msamaha. Kuna baadhi ya wanaume nimegundua bado mnashindwa kuzima hisia, muwashe akili. Wengi sana mnashindwa, wengi sana hisia zinawaendesha. Yaani unakuta mtu kuna kitu kabisa unaona kabisa hii ni A, B, C, lakini unatamani kuukwepesha huo ukweli. Kiukweli ukweli unauma sana, lakini ukweli ni kitu kinachosaidia sana. Toka umemkamata mke wako, msamaha wenyewe anakuomba kwa manati. Yaani ni mtu ambaye unamuona kabisa hana nia hasa hata ya kutubu kwenye kosa alilolifanya, lakini wewe unakazana kutafuta sababu. Kwa nini mke wangu anakuwa hivi? Kwa nini mke wangu asikubali? Mimi nimemsamehe, mimi niko tayari kumsamehe, mimi niko tayari, lakini angekuwa anafanya hivi. Unatamani umfundishe namna ya yeye kukutriti kwa sababu ya maumivu ulionayo. Tafadhali sana kaka yangu, huyo mwanamke sio kwa ajili yako. Mimi nashindwa niwasaidie vipi, lakini baadhi ya wanaume nimeshagundua mnapitia kipindi cha depression kwa sababu mnashindwa kuzima hisia, muwashe akili. Ulienda mwenyewe guest ukaenda kumfuma mke wako, pa yuko na mwanaume mwingine. Ulishika simu ya mke wako ukakutana na ujumbe wanapongezana, mke wako ametoka kukusaliti. Ulishika simu ya mke wako ukakuta kuna picha za utupu mke wako amemtumia mwanaume mwingine. Ulishuhudia kwa macho yako wewe mwenyewe. Kiukweli siku ya kwanza mke wako alilia sana na akaomba umsamehe. Mimi hiyo sikatai. Siku ya kwanza alilia sana akakwambia, mume wangu naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana, usiniache mume wangu, najuta kwa nilichokifanya. Lakini naomba nikwambie kwamba siku ya kwanza ile ambayo ulimkamata mkeo, mkeo alikuwa analia kwa ajili yake. Hakuwa analia kwa ajili yako. Hakuwa analia kwa sababu anajutia kwa kitu alichokifanya. Alikuwa analia kwa sababu hatimaye siri yake imefichuka. Umemkamata, ukweli wake uko wazi. Mwanaume, kwa nini unashindwa kujihurumia? Hasa hasa ukiona wewe ndo unayepambana kutoa msamaha kwa mwenzako, lakini unaona mwenzako hana nia yoyote ya kujutia kosa alilolifanya. Baadhi ya wanaume mpo kwenye huu wakati, ulimkamata mke wako vizuri kabisa, amekusaliti, una ushahidi wote, una uhakika, unajua kabisa mimi mke wangu alinisaliti, lakini mwenzako haonyeshi majuto. Unajua, mimi naomba nikwambie kitu kimoja, nikupe ukweli ulio wazi. Mke wako ndiyo mtu ambaye anatakiwa kupambana kutafuta sababu za kufanya wewe umsamehe. Yeye mke wako ndo anatakiwa afight kukuomba wewe msamaha ili umsamehe. Lakini kaka yangu, wewe sasa hivi ndio umegeuka mtumwa. Unamwona mke wako anaringa kabisa, anaingilia huku, anatokea huku, anaenda hivi, humuelewi. Unaamua kujitoa kwamba mimi niko tayari kukusamehe mke wangu, lakini mwenzako unamwona hana nia. Yaani kukuomba msamaha na kuomba like, yani hakuna kitu serious sana, haoni kama kuna kitu cha kujutia sana. Kaka yangu, unapambania kitu ambacho hakipo. Nakwambia ukweli. Kuna wakati mimi nikiongea unaweza usinielewe, lakini tuliza akili yako chini.
Kaka yangu, wewe kama unapitia wakati huu ninaousema hapa, kaa chini ufikirie, je, mke wako anaonyesha nia ya dhati ya kujutia kosa alilolifanya au ni wewe tu ndio unang'ang'ania kumsamehe kwa sababu ya watoto? Fikiria, tumia akili yako kuwaza vitu. Unajua jamii sasa hivi inapenda watu tuhubiriane uongo, lakini mimi nawaambia ukweli. Mwanamke akikusaliti, yeye ndo anatakiwa kupambana kutafuta sababu ili wewe umsamehe. Ajielezee kwako kwa namna yoyote. Wewe hutakiwi kumfundisha yeye afanye nini ili akutoe wewe kwenye hayo maumivu. Yeye ndo anatakiwa kujua kwamba hiki nilichokifanya kweli mume wangu kimemuumiza, kwa hiyo inatakiwa nipambane kumfanya mume wangu anisamehe. Sasa mimi nashindwa niseme nini, kwa sababu baadhi ya wanaume mnashindwa kuzima hisia, muashe akili. Unakuta mwanaume unanifuata mimi kuomba ushauri, mimi naona kabisa jibu liko wazi, mwenzako ni kama hayuko tayari kuendelea na safari ya maisha ya ndoa, ni kama yuko tayari kwa chochote. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Ukiona mwanamke wako haonyeshi jitihada zozote za kupambania ndoa yenu iendelee hata baada ya kuwa amekosea, ukae ukijua yeye alishajipanga, ana plani zake nyingine kabisa. Kwa hiyo wewe sasa hivi una struggle kwa sababu wewe ndo unapambana kumbakiza, lakini mwenzako alishakaa siku nyingi sana, alishajipangia mikakati, anajua hata akitoka hapo ataenda kuanzia wapi. Ndio maana anakwambia amua unachoona wewe kwako unaweza kukiamua. Kuna vitu mwanaume, tumia akili yako, kaa chini ufikirie kwa makini, tafakari kabla havijaanza kukusumbua. Utakaa kwenye depression, mwisho wa siku mje mwanze kufanyana vitu ambavyo havipo, kwa sababu wewe unatumia nguvu kubwa sana ili umsamee mwanamke kosa alilokutendea. Usitumie nguvu kubwa sana wewe kama umekosewa. Mtu aliyekukosea ndio anatakiwa kutumia nguvu sana kujielezea kwako ili umsamehe. Lakini baadhi ya wanaume mmekuwa nyinyi sasa ndio mnakuwa watumwa. Yaani unakuta mtu ananiomba ushauri, naona kabisa mbona kaka yangu unakuwa mtumwa? Mbona mwenzako hahangaiki kutafuta namna za kunusuru ndoa yenu? Inabidi mwanaume ifike mahali ukae chini ujiulize maswali mazito. Mwenzangu ana sababu gani ya kutokujali kuhusu kitu alichokifanya? Mbona mwenzangu sioni akijutia? Kwa sababu sote tunajua ukishaumiza hisia za mwenzako ni jukumu lako wewe kupambana kumrudisha mwenzako akae sawa. Sasa imefika wakati unaona mke wako wala hata hapambani, hana hata shida, wewe unakuja unaanza kuuliza, mke wangu mimi niko tayari kumsamehe, lakini mwenzangu haonyeshi nia. Nikwambie ukweli mwanaume, wewe unauona ukweli lakini unamwaga tu mwenyewe kuukataa. Ila ukweli unaonekana kabisa, ukweli ni huu hapa. Wewe tu unalazimisha huo ukweli huo uwe uongo, unapindisha maelezo, lakini maelezo yanakuwa yamenyooka kabisa, yanajieleza. Mke wako anaonyesha hana nia yoyote ya kujutia kwenye chochote kile, ila wewe tu unalazimisha kumfanya ajutie. Mimi nakwambia ukweli kaka yangu, wewe ulienda kumfumania mke wako yuko na mwanaume mwingine, sijui ulikuta message kwenye simu ya mke wako, message zinazoashiria wazi wamekutana kimwili na huyo mwanaume. Sijui ulikuta mwanamke wako amepiga picha za utupu amemtumia huyo mwanaume, bado unang'ang'ania kutafuta sababu ya kumsamehe, lakini mwenzako hakupi sababu. Mimi kaka yangu sijakataa, unaweza ukasamehe, lakini mke wako amekupa sababu ya kumsamehe au ni wewe unatafuta hiyo sababu? Kaka yangu, usije ukajikuta unafanya kitu kile kile kwa ujinga wako. Unajikuta unaendelea kuishi na mwanamke yule yule ambaye hajajutia kwenye jambo lolote alilolifanya, kwa sababu wewe unang'ang'aniza kumsamehe kwenye kitu ambacho yeye hajaweka nia hasa ya kusamehewa. Wanaume, baadhi yenu naombeni sana, zimeni hisia, washeni akili, kwa sababu baadhi yenu ninawaona mtakakoelekea sio kuzuri. Itafika wakati mtakuja kuwafanyia hao wake zenu vitu vya ajabu, kwa sababu wewe unateseka sana na maumivu. Mtu amekusaliti na bado haweki nia ya kukuomba msamaha, anaonyesha kabisa hajali chochote. Wewe ndo unapambana kumsamehe, lakini yeye sio kwamba anakunyenyekea kila siku kukuomba msamaha. No, hafanyi hiyo kazi. Sasa mwanaume, bado hapo hapo unajiuliza maswali kwamba nifanyeje? Huyo mwanamke tu anakuwa ana nia ya kubaki kwenye maisha yako. Lakini nakuhakikishia mwanamke akikusaliti na akajutia kosa lake, atakunyenyekea na atakuwa anaomba msamaha kwa hilo kosa alilolifanya. Mume wangu naomba unisamehe, tuendelee na maisha. Mume wangu najua nimekosea. Mume wangu hivi na hivi. Atakutaka sana radhi wewe mume wake umsamehe kwenye alichokifanya.
Kiuhalisia, hakuna mtu asiyejua kwamba hiki nilichokifanya kimemuumiza mwenzangu. Kila mtu huwa anajua. Mwanamke wako anaelewa amekusaliti, anajua amevunja uaminifu na anajua kwamba amekuumiza sana. Lakini kwa nini hapambani kukuomba wewe msamaha? Ushajiuliza hilo swali? Kwa nini yeye amerelax? Kwa nini hana pressure? Kwa nini haogopi? Kwa nini anakwambia wewe amua chochote unachoweza? Kwa nini amejipanga kukabiliana na matokeo yoyote atakayotokea? Mwenzako alishajipanga, anajua nini kinafuata baada ya hapo. Na pengine wewe kwa kumsamehe utakuwa umemfelisha misheni yake. Mwenzako ana misheni yake nyingine kabisa. Baadhi ya wanaume mnapambana kwenye huu wakati mgumu. Mna vilio ndani ya mioyo yenu. Unajilazimisha kumsamehe mtu, lakini mtu mwenyewe unayemsamehe hana hata nia. Na sio kwamba unaambiwa na mtu, unamuona tu hata wewe. Mwenzako yupo yupo tu. Ni kama vile usaliti sio kitu kikubwa. Yupo tu, ni kama haoni kama alichokifanya kimekuumiza sana. Yupo tu, ni kama ajui wewe unajisikia vipi. Hakuna asiyejua wewe unajisikiaje baada ya kukuumiza. Kila mtu anaelewa kwamba nikimuumiza mtu ataumia. Yaani yeye anajua kifuatacho ni nini. Ila ameamua tu kunyamaza kimya kwa sababu anataka uamue maamuzi ya kumwacha. Ila wewe unaing'ang'ania kutafuta sababu za kumbakiza. Kiuhalisia unakuwa unamkosea yeye kwa sababu mwenzako plani zake alishajipanga muda mrefu sana. Ndio maana hana wasiwasi wa hiyo ndoa yenu kufika mwisho. Ingelikuwa mke wako ana wasiwasi na hiyo ndoa yenu kufika mwisho, angekubembeleza sana. Mume wangu, naomba unisamehe kwenye hiki nilichokosea. Mume wangu, yeye ndo angegeuka kuwa mtumwa. Yeye ndo angekubembeleza sana, lakini sio wewe. Wewe kila siku unahangaika kupiga simu kwa matherapisti, unahangaika kuomba ushauri kwamba mke wangu iko hivi na hivi, na wengine unaomba wawasiliane na mke wako direct, wamuelekeze, wamuelimishe, wamfundishe. No, mke wako anajua anachokifanya, wala usipoteze gharama zako. Anaelewa ni nini anafanya. Mke wako akiwa na nia kubaki kwenye maisha yako, utamuona tu kaka yangu, wala hutotafuta hiyo nia. Utaiona tu kwamba mke wangu kweli anajuta na anatamani kubaki kwenye hii ndoa. Kweli anajua alichokifanya. Kweli anaelewa alichokifanya amekosea. Lakini kweli mwanaume kweli, hata kama jamani, hata kama ndio mnasema mimi wakati mwingine navunja familia za watu, hata kama kaka yangu ndio ukamsamehe kweli mtu ambaye haombi msamaha, wewe ndio ukakae uanze kutafuta sababu za kumsamehe msaliti? Jamani, hapana. Mimi jamani, niiteni majina yote, lakini kwenye hili mimi naweka msimamo. Mwanaume, mtu asipokuomba msamaha, tafadhali sana usimsamehe. Utateseka sana, utateseka sana zaidi ya sana. Kwa sababu kwenye hayo mahusiano tayari utakuwa umeonyesha wewe sio mwanaume mwenye misimamo. Mwanamke anapenda mwanaume mwenye misimamo. Sasa wewe jilegeze, usamehe kwa ajili ya watoto, pasipo huyo mwanamke kuweka nia ya kuomba msamaha. Yafuatayo utajuta. Na kuhakikishia, yafuatayo kwenye maisha yako utajuta. Hata ile heshima kidogo ambayo mke wako alibakiza kwako yote itaondoka. Na kuhakikishia, tayari atakuwa ameshakuona wewe ni fala, hujiwezi kwake. Upendo wa kujitolea upande mmoja unatesa sana. Hutoielewa hii mpaka siku uipitie. Na wewe sasa hivi unateseka sana kwa sababu tayari kwenye ndoa yako kumeshakuwa na upendo wa kujitolea upande mmoja. Wewe ndio unajitolea, unaumia, unateseka na unaona kabisa mke wako alichokifanya sio sahihi, na bado unajitolea kutaka hiyo ndoa yenu iendelee. Lakini mwenzako siku nyingi sana alishaondoka. Wewe ndo huna habari, ila mwenzako siku nyingi alishaondoka, ana mipango kabisa, anajua nikitoka hapa naenda kuanzia hapa, naenda kufikia pale, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wewe ndio hujui chochote. Kaka zangu, baadhi niseme, nirudie tena, baadhi ya kaka zangu, huu ujumbe ni wa kwenu, uchukueni na muufanyie kazi. Kaa chini, fikiria, tafakari kwa kina. Acha kutumia mihemko. Hebu anza kujiuliza maswali haya ninayokutajia hapa. Hivi mimi ndo nimemsaliti mke wangu au mke wangu amenisaliti mimi? Jibu utapata kwamba mke wako ndo amekusaliti wewe. Je, mimi ndo nilipaswa niumie sana au mke wangu ndo alipaswa aumie sana kwa kosa lililonitendea? Jibu utakalolipata ni kwamba mke wako ndio alipaswa kuumia sana kwa kitu alichokufanyia. Jambo la tatu, je, wewe ndo ulitakiwa upambane sana kutafuta sababu ya kumsamehe au yeye ndo alitakiwa apambane kukukonvinsi wewe? Jibu la tatu ndio mwanga wa kila kitu.
Mke wako alitakiwa kupambana kukukonvinsi wewe umsamehe, lakini kaka yangu umechagua kujionyesha wewe ni mjinga kiasi gani kwa mke wako, kwa sababu ya kutaka kusamehe kitu ambacho mwenzako hajaona kama ni kosa. Mwenzako amerelax, anakwambia amua unachotaka, mimi niko tayari kwa maamuzi yoyote utakayoyapitisha. Unashindwa, mke wangu kwa nini anakuwa hivi? Ni kwa sababu mwenzako ameshajipanga muda mrefu sana, na pengine hata ukiendelea kumbembeleza aishi na wewe atakusaliti na kesho, na kesho atakusaliti vizuri kabisa, kwa sababu hana nia ya kuendelea kuishi na wewe. Nia ya mtu inaonekana kwenye majuto. Kwenye majuto ndio nia yake inaonekana. Namna mtu anavyojuta, anavyokupa sababu ya wewe kumsamehe. Naomba mume wangu unisamehe, nimejua nimekosea. Mtu anakubali makosa, lakini wewe ulisikia msamaha siku ya kwanza anakulia machozi baada ya kumfuma. Mpaka leo bado umekaa unatafutaga tu sababu ya kumsamehe. Unawapigia simu wana saikolojia, unawapa namba ya mke wako, unataka waongee na mke wako, wamkonvinsi mke wako, wamueleweshe mke wako. Anaelewa kaka, anaelewa vizuri ni nini anafanya, ila wewe ndio hujui. Baadhi ya wanaume nimekuja kuwakumbusha, zimeni hisia, washeni akili. Mnapotea. Hisia zenu hizo ni udhaifu. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia kitu ambacho ni kitovu cha uzembe kwako wewe mwanaume ni hisia zako tu. Hisia ndo zitakazo kuua, hisia ndo zitakazo kupoteza, hisia ndo zitakazo kuingiza kwenye depression, hisia zitakupa kisukari, hisia zitakupa pressure, hisia zitakupa magonjwa ya moyo. Ukishindwa kucontrol kati ya matumizi ya hisia na akili zako, hisia zikazidi akili, we maisha yako yatakuwa magumu sana, na kuhakikishia. Kwa sababu hata kwa hii picha niliyokupa hapa ndogo tu, ukikaa ukajitafakari utagundua kuna ujinga mkubwa sana ambao uko upande wako. Na utajiuliza una sababu gani za kupambana kwenye hiyo ndoa. Mke ndo aliyekukosea, alafu kaka yangu wewe ndo unapambana kutafuta sababu ya kumsamehe mke wako. No way, kuna shida kwako. Tayari wewe ni mtu ambaye umeshindwa kucontrol hisia zako. Nakwambia ukweli kaka yangu, mwanamke anajua ni nini anafanya, anajua ni nini alifanya, na alipokuwa anafanya alijua ni nini kitatokea. Hiyo ibaki kwenye akili yako. Kwa hiyo kama alikuwa anajua ni nini kitatokea, maana yake alishajipanga kwamba kikitokea nitafanya nini, kwa sababu anajua kuna nini kitaendelea. Kama hakuna chochote kitakachoendelea kwenye maisha yake, sasa hivi angekuwa anakuomba sana msamaha kila siku. Ungekuwa unapokea message asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, message za kuomba msamaha na simu kuita zingekuwa zinaita sana upande wako. Lakini wewe sasa hivi jiangalie, wewe ndio unayepiga simu sana kwake, wewe ndio unayebembeleza sana kwake, wewe ndio unayemshangaa, wewe humuelewi. Humuelewi kwa sababu hujaamua tu kutumia akili. Lakini ukitumia akili utamuelewa vizuri sana. Mwenzako ana mipango yake mingine, ni wa kuondoka kwenye maisha yako, tena sio ni wa kuondoka, alishaondoka siku nyingi, hapo alibaki tu cover tu. Lilibaki tu cover. Kitu cha ndani chote kilishaondoka, roho, sijui upendo, sijui nini, vyote vilishaondoka muda mrefu sana. Yeye amebaki tu hapo kama limwili tu, lakini hayupo. Na hicho kitu wewe unakifahamu vizuri, ila umechagua tu kuendelea kujidanganya. Sasa wewe endelea kujidanganya mpaka depression ikutafune vizuri. Ila mimi nakwambia kuna vitu vinataka tu uzime hisia, uwashe akili tu basi. Yaani basi kitu kilichobaki kwenye maisha yako ni hiki kimoja, kuzima hisia, kuwasha akili.